Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa na update ya moto kabisa kuhusiana na kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM. Kama unavyoelewa kwamba pale Wasafi katika vipindi pendwa kabisa, basi Mashamsham ni kimojawapo, yani katika vipindi ambavyo ndio nguzo ya redio basi Mashamshamu ni kimojawapo. Tunaelewa kabisa kwamba katika redio kadhaa, hiyo inaeleweka kabisa katika industry ya habari kwamba kama kuna chombo cha habari hususan hivi vya mainstream media ambazo kama hivi redioni huaga kuna baadhi ya vipindi ndio huaga vinabeba media nzima, na unakuta kuna baadhi ya media ambazo zinabebwa na kipindi kimoja, lakini kuna baadhi ya media zinabebwa na vipindi zaidi ya kimoja. Unakuta labda wana vipindi 10, lakini katika hivyo vipindi 10 kuna vipindi vinne ndio balaa yani. Umeona, yani hivyo vinne ndio watu wana tune in on time kwa ajili ya kupata habari, burudani, elimu, michezo hapo katika hivyo vipindi. Kwa hiyo Wasafi pale kuna vipindi vingi mno, lakini katika vipindi hivyo vingi ambavyo viko Wasafi, basi Wasafi FM nazungumzia, basi kuna baadhi ya vipindi ambavyo ndo vinabeba media, lakini katika hivyo vipindi ambavyo vinavyobeba media kimoja wapo ni Mashamsham. Nadhani hiyo ni issue ambayo watu wengi sana wanaielewa kutokana na vitu mchanganyiko ambavyo vinapatikana katika kipindi hicho, hususan Dida ndo alikuwa anaweka radha zaidi katika kipindi hicho cha Mashamsham, japokuwa sasa hivi inna lillahi wa inna lillahi rajiun, Dida ameshatangulia mbele za haki, lakini pengo lake limekuwa ni gumu sana kuzibwa, kwa sababu pale unafahamu kabisa kwamba uoga kuna presenters watatu, uoga kulikuwa kuna Dida akiwa anaongoza kipindi, alafu kuna Juma Lokole pamoja na Idris wa Kitaa. Sasa baada ya Dida kufariki watu wengi sana walikuwa wanataka kufahamu kwamba je, nafasi ya Dida itachukuliwa na nani? Sasa hivi kuna bidada ambaye ameshika nafasi ya Dida na kipindi sasa hivi kinaongozwa na Idris wa Kitaa, lakini kuna bidada pale yupo pamoja na Juma Lokole, hao ndio wamekuwa wanaendesha kipindi hicho. Sasa huyu bidada watu wengi sana wamechukulia kama vile ndiye aliyekuja kumreplace Dida. Umeona bwana eh? Sasa wadau, unaelewa kabisa kwamba ikisha kuaga hivyo, manake ukiwekwa katika kipindi ambacho kulikuwa kuna mtu mnoma alikuwa anafanya kazi katika hicho kipindi, ujue kabisa kwamba automatically lazima watu watakuwa wanafanya comparison kukulinganisha wewe na yule mtu ambaye alikuwepo before. Kwa hiyo huyu dada sasa hivi bwana, kiukweli yuko katika wakati mgumu sana kutokana na kwamba watu wanamlinganisha yeye na Dida, wanaangalia je, kipindi Dida yupo mambo yalikuwaje na mambo yamebadilikaje baada ya huyu dada kuja kama vile kureplace nafasi ya Dida, yamebadilika positively au negatively? Na kusema ukweli ni kwamba tumepita katika comment section, tumekuta wadau wengi sana wamekuwa wakicomment, mjadala umekuwa ni mzito, wakiwa wanazungumza kwamba huyu dada kiukweli amekuja, lakini kipindi hakija, yani alivyokuja ni hajaweza kukava vizuri nafasi aliyokuwa anafanya Dida. Wengi wanasema kwamba atoke. Yani kwa kifupi ni kwamba watu huko wamekomaa, huyu dada atolewe kwenye kipindi. Ni kitu cha kawaida, inatakiwa hata mwenyewe pia akiwa anakutana na hizi comment ya calm down, kwa sababu watu hawawezi wakampokea haraka hivyo, lazima hii issue itachukua muda kidogo. Watu wamemiss Dida haraka mno, unaelewa eh? Kwa hiyo comments nyingi sana ambazo tumekutana nazo ni kwamba watu wanalaumu kwamba huyu dada hafit, hafai kuwepo katika kipindi nahisi kwamba atakuwa anapitia wakati mgumu sana, maskini ya Mungu, bidada wa watu. Lakini mimi nilivyosikiliza naona yuko poa, ila bado hata yeye mwenyewe pia ana kitete kwa namna moja au nyingine, ambapo ni kitu ambacho kadri ya muda unavyozidi kwenda mambo yanavyozidi kubadilika. Sasa kwa mujibu wa leo tumepita tumekuta kulikuwa kuna habari walikuwa wanazungumzia issue ya Kajala kurudisha mapenzi kwa mpenzi wake wa zamani baada ya mpenzi wake huyo kumove on, kuachana na girlfriend wake. Nadhani walikuwa wanazungumzia mada ya Kajala, inasemekana kwamba amerudi kwa Harmonize na vitu vingine kama hivyo, yani mapenzi yanaanza kurudishwa kwa Harmonize taratibu na mambo mengine mengi. Kwa hiyo pale walikuwa wanataka kutengeneza scenario kwa ajili ya kutupa mpira kwenda kwa Juma Lokole ili aweze kufafanua hiyo mada vizuri, kwa sababu Juma Lokole ni mtu wa karibu wa familia ya Kajala. Kwa hiyo ulikuwa kuna huo mjadala. Sasa wadau huku katika comment bwana wamekuja kumsema huyu dada kupitiliza, na hii ni video ambayo imepostiwa na Juma Lokole na wadau hapa wamekuja kuzungumzia hili swala. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Gear of Fit anasema kwamba bwana dai bwana, naomba Suzibale aletwe hapo, naona itakuwa poa sana. Kwa mfano kwamba kiukweli Mashamsham kiukweli sasa hivi mambo yamepoa sana, hakuna mtangazaji. Kwa mtu amesema kwamba kwa hiyo huyu ndiyo mrithi wa Dida au bado wanatafuta? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu akasema bwana, huyo dada jamani, hapana. Yani huyu dada watu wamemkataa kwa kifupi. Kuna bidada hapa jamani anatangaza Watu wanasema kwamba amerisi nafasi ya Dida, lakini watu kama vile wamemkataa kwamba huyu dada kwa kweli hapana.
Huko mtu wa kuthibitishia kwa hapa Wasafi ni Juma.
Yeah, so huyu dada bwana ni kwamba sasa hivi bwana huku watu wamekuwa wakimsema kweli kweli. Ngoja nikusome comment nyingine. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kiukweli mnaosema kwamba huyu dada hajafiti katika hicho kipindi, nyie mlishawahi kuona wapi mtu anaweza kuwa replaced, yani kureplaceiwa? Kazi lazima ziendelee. Hata wewe pia unaisoma komenti, hakuna mtu atakayekuja kuwa kama wewe. Haya, potea. Kwa mtu mwingine ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, huyu dada hajaendana na hicho kipindi kwa kweli. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, anaitwa Lea Munga 91. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mustafa Farida anasema kwamba bwana, kwa hiyo huyu dada ndo mrithi wa Dida jamani, mimi sijapenda. Kwa sababu bwana da, bwana mimi naomba hapo atafute mtu mwingine. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwa hiyo mrithi wa Dida mmempata au ndo huyu? Kuna mtu ameuliza kwa mtu kwamba jamani, huyu dada alikuwepo toka kipindi Dida anaumwa, ila hakuwa na mtu yoyote alikuwa anasema, lakini sasa hivi waja wameshaanza kulipuka from nowhere. Baada ya Dida kufariki ndo mnaanza kumsema huyu dada, maskini ya Mungu. Umeona? Kwa hiyo huyu dada alikuwepo amesha cover hii nafasi ya Dida tokea Dida wakati anaumwa kama wiki nzima hivi katika kipindi cha Mashamshamu huyu dada alikuwepo. Lakini baada ya Dida kufariki sasa wadau ndo wanakuja kutoa macho, he, huyu dada ndo amemreplace Dida, na watu wameanza kucomplain kwamba hafai, tafuteni mtu mwingine, endeleeni kufanya kama research hivi kutafuta mtu mwingine ambaye anaweza akafiti hiyo nafasi. Kwa mtu akisema kiukweli, jamani, watu acheni unafiki, dada wa watu yuko vizuri. Kwanza kabisa sauti yake ina flow, alafu anajua kushtua. Umeona, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hapana, kwa kweli huyu dada naombeni mtubadilishie. Mtasababisha huyu dada apate. Haya bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, mimi akiondoka duniani kwa kweli ndio utaona mtu akiondoka. Kuna mtu anasema kwamba kuna mtu hapa amekuja kucomment kwamba mtu akiondoka duniani ndo mtakuja kujua umuhimu wake, na ndo hiki ambacho mnachokiona sasa hivi. Kuna mtu hapa amekuja ameuliza pia kwenye comment, ameandika kwamba huyu Hadija ni mtangazaji au ni mgeni hapo studio, maana anaitika itika tu, mimi kiukweli simuelewi. Kwa mtu mwingine anasema bwana, watu wa mikoani mtaelewa hawa sio wanaume wa daa, sisi wenyewe hatujui hawa ni jinsia ipi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, yani amewakana wakina Idrisi pamoja na Juma Lokole kwamba wanaume wa daa tuko vile, hao sisi wenyewe hatuwaelewi. Watu wa mikoani naomba muelewe. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyo ni nani sasa? Mbona mnatuchanganya? Kwa sababu bwana da, bwana pengo linaonekana kabisa. Huyu anaitwa Consolata Samuel amekuja kucomment hivyo kwamba pengo la Dida kutokuwepo kwenye kipindi baada ya kufariki linaonekana. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba huyu dada mpya, kama umesikiliza kipindi cha Mashamshamu hivi karibuni baada ya Dida kufariki, unahisi huyu dada anafiti au hafiti? Watu wampe muda au watafute mtu mwingine wa kureplace? Weka maoni yako, au hata kama unataka wa replace waweke mtu mwingine, je, ni nani atafaa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.